Aswalu thalith, Sheikh Rabi anaulizwa, hal yufhamu min kalami al-Imami Ahmad fi tabdi'i al-waqifi fi al-Quran annahu la yuqbalu min ahadin fi al-fitan al-kalamu al-mujmal hatta yumayyiza qawlahu wa yubayyinahu. Rabi'u Sunna rahimahullah anaulizwa, hal yufahamu min kalami al-Imami Ahmad, je, hufahamiwa kutokana na maneno ya Imamu Ahmad fi tabdi'i alwaqifi fi alquran, kumfanya ni mubtadi', ni mtu wa bid'a yule mwenye kutawakaf katika Quran, akasita katika Qurani, kwamba hasemi kwamba Quran ni makhluq au si makhluq. Huyu ndio alwaqif. Je, alimamu Ahmad huyu anamfanya ni mzushi? Annahu la yuqbalu min ahadin fil fitan alkalamu almujmalu, kwamba hakubalii kwa yoyote katika fitna maneno ya jumla mpaka apambanue maneno yake na ayabainishe maneno yake, ayaweke wazi maneno yake, asifiche fiche. Mwelewa? Tumesoma huko nyuma kuhusu Alquran kwamba Mu'tazila wanasema Qur'ani imeumbwa. Umeelewa? Ahlus Sunna wanasema hapana, Qur'an ni maneno ya Allah, haikuumbwa, ni maneno ya Allah, ghairu makhluq. Sasa kuna wanaosema kwamba lafdhi bil Qur'ani makhluq, kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa. Huyu ni mzushi anayesema hivyo, sababu nia yake ni kusema Qur'ani imeumbwa huyu. Umeelewa? Kadhalika alwaqif alladhi yatawaqqaf, hasemi kwamba Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa, hasemi hivyo. Huyu ndio alwaqif, huyu ndio mzushi pia. Umeelewa? Qala aljawab, yaqulu Sheikh Rabi', wallahi hadha laysa min alkalami almujmal, na hapa kwa Allah hii si katika maneno ya jumla. Hadha min alkalami alwadih fi albid'a, haya ni katika maneno ya wazi katika bid'a. Lamma yatawaqaf hadha kalamun bayinun au shakkun wadihun, mtu anaposita akasangaa hasemi kwamba Qur'ani imeumbwa au haikuumbwa, huyu ni maneno yake yako wazi au ni shaka iliyo wazi. Naam, umeelewa? Huyu ni kwamba yuko wazi kwamba ni mzushi huyu, maneno yake yako wazi, si maneno ya jumla. Lakin kana sualu Ahmad yubaddi'u fi hadha hal nubaddi'u amthala haula. Alimamu Ahmad, je, alimfanya mzushi huyu? Je, sisi pia tuwafanye wazushi watu mfano wa hawa? Unaelewa? Je, sisi tuwafanye wazushi watu mfano wa huyu au mfano wa hawa? Naam. Sheikh sema ndio, nubaddi'u amthala haula, tunawafanya wazushi mifano ya hawa. Idha tawaqafa, mtu akisita, qala alquranu makhluqun au ghairu makhluqin, mtu aliulizwa Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa, tawaqafa, akasita. Unaelewa? Hadha nubaddi'uhu au la nubaddi'uhu, huu tunamfanya ni mubtadi au si mubtadi? Sheikh anasema nubaddi'uhu idha tawaqqaf, tunamfanya ni mtu wa bid'a akisita. Umeelewa? Mtu akiulizwa aseme tu mara moja alquranu kalamullah ghairu makhluq, hakuna kusita sita. Umeelewa? Asiseme mimi sisemi Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa, sisemi hivyo. Huo ni uzushi. Akisema hivyo huyo ni wazi ni mzushi, ameweka wazi uzushi wake. Idhan waqala la adri alquranu makhluqun ghairu makhluq, hadha mubtadi'. Umeelewa? Akisema sijui mimi Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa, sijui, huo ni mzushi huyo. Lakini aljahilu la yubadda, lakini mjinga hafanyi kwamba ni mtu wa bid'a hatta yuallama, Mpaka afundishwe. Fayaba alhaqa, kisha aikatae haki. Sasa hapo ndio atafanywa ni mzushi. Jahil anapewa udhuru wa ujinga wake. La yubaddau idha tawaqafa aljahilu la yubadda hatta yuallama, mpaka afundishwe. Sasa hapo akikataa haki, hapo sasa atakuwa ni mzushi. Umeelewa? Qala alana hadhihi almawazin, yani khalqala, khalkhala tamyia, alwahidu indahu asharatu albid'i alkubra wa hum yaqulun imamun mujaddid. Asema hivi sasa mizani hizi, yani khalkhala tamyia, ni kulainisha aqida, itikadi na manhaj. Hadhi almawazin, mizani hizi za sasa. Alana hadhihi almawazin, sasa hivi mizani hizi, yani khalkhala tamyia, sauti hizo za mizani hizo ni kuyayusha manhaj. Alwahidu indahu asharatu albid'a alkubra, mmoja ana makumi, ana bid'a kumi kubwa. Wa hum yaquluna imamun mujaddid, na wao wanasema ni imam mujaddid, wakati ana bid'a kubwa anazo, wanamuita imam mujaddid. Ma fi akhtar ala alislam min haulai alasnaf, hakuna hatari zaidi juu ya dini hii ya Uislamu kuliko watu sampuli hii, alladhina yumayi'una alislam wa yumayi'una as-salafiyya, ambao wanauyayusha Uislamu na wanauyayusha usalafia. Umeelewa? Hadha tamyii, kuulainisha Uislamu na kuulainisha usalafia. Tumefahamu eh? Qala ma fi akhtar ala alislam min haulai alasnaf alladhina yumayi'una alislam wa yumayi'una as-salafiyya, hawa wanauyayusha Uislamu na wanauyayusha usalafia. Wa idha hafa ahadun min ahli sunna la yarhamunahu, akiteleza yoyote katika ahlu sunna hawamuhurumii. Wa idha waqa ahlu albid'i fi albid'i alkubra al'idham almuhlika ma tadhurru, lakini watu wa bid'a wakiingia katika bid'a kubwa, bid'a zinazoangamiza, ma tadhurru, hiyo haidhuru. Sasa hizi ndio mizani za kisasa zilizoingia. Mizani za kisasa ziko hivyo, wanangojea mtu wa sunna ateleze kidogo tu tayari raddi na nini. Lakini watu wa bid'a wakifanya bid'a kubwa, kimya. Umeelewa? Kimya kabisa. Watu wanawatoa wanawake katika maandamano, mlisikia wapi? Wanawake wanawali wengine wanaume zao wametolewa juzi wakatembea mabarabarani. Tena wengine wamevaa masuruali ya wanaume, mafulana, makepu yale ya kikafiri. Wanawake wa Kiislamu wanatolewa katika hali ile kwa dalili gani? Mnaelewa? Lakini watu kimya, watu kimya. Ingekuwa salafi hiyo wamefanya vile, ungesikia fujo hapa mjini. Je, kuna dalili yoyote katika Uislamu ya kuwatoa wanawake, wacha wanawake, wanaume kuwatoa mabarabarani namna ile? Kuna dalili ile ya maandamano ya Waislamu? Iko dalili hiyo? Hakuna, hakuna dalili hiyo kabisa tena. Lakini mahizbiyun hadhihi dandanatuhum, hii ndio dandana yao mahizbi. Wanatia katika dini mambo ambayo hayamo, wazushi hawa, uzushi ule, tumeelewa, uzushi wa wazi. Qala wa idha waqa ahlu albid'i fi albid'i alkubra al'adhaim almuhlika ma tadurru, watu wa bid'a wakiingia katika bid'a kubwa zinazoangamiza, hiyo haidhuru. Hadha min albalai alazim alladhi nazala bishababi alumma fi hadha alasri, hii ni katika balaa kubwa lililoshuka kwa vijana wa umati huu katika zama hizi. Hadha talbis, huu ndio ubabaishaji. Wa hadhihi alhiyal, na hila hizi, tudau manahija lihimayati ahli albid'i wa kutubihim, zinawekwa njia za kuhami na kulinda, kuwalinda ahlul bid'a na vitabu vyao. Zimewekwa njia za kulinda, kuwalinda hawa watu wa bid'a na kulinda vitabu vyao, mithla manhaji almuwazanat. Hii ni katika manhaji walioweka hizbiyun. Manhajul muwazanati ni vipi? Wanasema mtu aangaliwe yale mema yake, halafu zile bid'a zake ziachiliwe mbali. Aangaliwe yale mema yake aliyoyafanya, zile bid'a zitakuwa zimeshindwa na ile yale mema yake. Wanaelewa? Hiyo ndio manhaji muwazanati hiyo. Unaelewa? Mkisema fulani huu ni hizbi, basi angalia mema yake, anakataza maulidi huyu, anakataza hithma. Unaelewa? Hiyo ndio manhaji muwazanati ya kihizbi hiyo. Unaelewa? Sasa mtu akikataza bid'a tu, akikataza uzushi, ndio anakuwa ni katika Ahlus-Sunna. Au mtu akikataza khitma ndio anakuwa ni katika Ahlus-Sunna. Maana akikataza maulidi, akikataza khitma, huyo ni katika Ahlus-Sunna. La, umeelewa? Huu si katika Ahlus-Sunna. Sasa mtu katika Ahlus-Sunna vipi unaua apinga manhaji hii ya Mtume na masahaba wake? Aipinga manhaji hii, bado utakuwa ni mtu wa sunna huyo? La hasha. Umenielewa? Kwa hiyo kukataza bidi, kukataza maulidi au kupinga maulidi na kupinga khitma, bado hajakuwa huu ni katika Ahlus-Sunna wal Jamaa. Unaelewa? Ahlus-Sunna wal Jamaa ni wanao ikiri na kuikubali manhaji hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote na kuitekeleza masharti yake na misingi yake. Hawa ndio Ahlus-Sunna hawa. Tumeelewa? Kwa hii ni manhajul muwazanati. Ukiwafanyia radi watu wa bid'a, mahizbi wakwambia, lakini sisi twapinga maulidi, twapinga khitma, tukataza munkari huo. Lakini je, haya mnaoyafanya ni ya sawa? Sio sawa. Kwa hii ni manhaji ya kibid'a. Maulama wa sunna wameifanyia radi katika vitabu vingi, rasaili nyingi, kupinga manhaji muwazanati. Manhajun khatirun yudammiru lislama usulahu wa furu'ahu. Hii ni manhaji ya hatari ambayo inavunja Uislamu misingi yake na furu'i zake. Thumma huwa ughila au aughalu ma yakunu fil irja. Ubaya zaidi inavyoingia manhaji hii ni katika irja, itikadi ya murjia. Fatudau alqawaidu walusulu lihimayati albid'i wa ahliha, inawekwa misingi hii kwa ajili ya kuhami na kulinda bid'a na kuwalinda watu wa bid'a. Manhaji hizi zilizowekwa na hawa hizbiyun ni kwa ajili ya kuhami uzushi, pia kuwahami wazushi. Watushannu algharatu ala ahli sunnati bilbatil, lakini mashambulizi yanaelekezwa kwa ahlu sunna kwa batil. Wanashambuliwa ahlu sunna kwa batil, sio kwa haki. Mafhumu hadha alkalam? As-sualu rabi, swali la nne anaulizwa Rabi wa sunna, ma hiya alkutubu allati tansahuna taliba alilmi biiqtinaiha fi mas'alati alqadai walqadar, ni vitabu vipi ambavyo mnamnasihi mwanafunzi kuvichukua vitabu hivyo katika masala ya qadha na qadar. Ma hiya alkutubu allati tansahuna taliba alilmi biiqtinaiha fi mas'alati alqadai walqadar, ni vitabu gani mnavyomnasihi mwanafunzi biiqtinaiha, kuvichukua vitabu hivyo na kuwa navyo katika masala ya qadha na qadari ya Allah. Aljawab, kutubu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa minha kitabu al-Qadar libn Taymiyyah wa Shifa'u al-Alil libn al-Qayyim wa kitab al-Qadar li Abi Daud والطحاوية والواسطية وإلى آخره. وعندكم البخاري كتاب القدر، ومسلم كتاب القدر. ومن كلام السلف Mimma dhakarnahu, na katika maneno ya salaf katika tuliyoyataja. Hivi ni baadhi ya vitabu alivyovielekeza Rabiu Sunna katika masala ya qada na qadar. Yaqulu as-su'alu al-khamis: hal al-kalamu sifatun dhatiyatun faqat am dhatiyatun wa qawliya? Je, maneno ya Allah ni sifa ya dhati yake faqat peke yake au ni sifa ya dhati na ya maneno? Hal al-kalamu sifatun dhatiyatun faqat am dhatiyatun wa qawliya? Aljawab, dhatiyatun wa qawliya. Maneno ya Allah ni sifa ya dhati yake na sifa ya maneno. Huwa yatakallamu mata shaa wa mima shaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mata shaa, popote anapotaka, wa bima shaa, na anasema lolote analolitaka. Dhatiyatun wa qawliya, ni sifa ya dhati yake na ni sifa ya maneno yake. Yaqulu hal alkalamu sifatun dhatiyatun faqat? Alkalamu sifatun dhatiya huwa qawlu al-ash'ariyya. Maneno ya Allah kuwa ni sifa ya dhati yake tu, hiyo ni kauli ya Ash'ariyya. Alkalamu indahum huwa almaana alqaimu bidhat min ghairi harfin wa sautin. Maneno kwa Ashaira, maneno ya Allah ni maana yaliyosimama na dhati yake bila herufi wala sauti. Wanasema maneno ya Allah hayana herufi wala hayana sauti. Faqat yaqulun alkalamu sifatun dhatiya, maneno ni sifa ya dhati, lakini yatakallamu la, wanasema hasemi. Unaelewa? Ni maneno ni sifa ya dhati yake. Sasa je, Allah anasema? Hasemi. Sasa maneno gani mnaoyasifu? Unaelewa? Kauli yao inakugongana. Lakini Ahlus Sunna, alkalamu sifatun dhatiya yaktadiru biha ala alkalam wa yatakallamu mata shaa wa idha shaa ila ayi daraja. Ahlus Sunna wal Jamaa sema alkalamu, maneno ya Allah ni sifa ya dhati yake, ambapo anaweza kwa maneno hayo kusema na anasema popote anapotaka, idha shaa, akitaka, ila ayi daraja. Qala ta'ala: qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bimithlihi madada. Waambie, lau ingekuwa bahari ni wino wa maneno ya Mola wangu, lanafida albahr, bahari ingemalizika, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ya kumalizika maneno ya Mola wangu, walau jina bimithlihi madada, hata tukileta mfano wa bahari hiyo msaada, ikaongezewa bahari nyingine, bahari 7 au bahari 100 au milioni, pia maneno ya Allah itakuwa hayajamalizika, bahari ingemalizika. Qaulu al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah fi al-qadar, qaulu al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah fi al-qadar, wa alla yukhasima ahadan wala yunadhirahu wala yataallama al-jidal. Yaqulu al-Imam Ahmad fi usuli sunna, wa alla yukhasima ahada wala yunadhirahu wala yataallama aljidal, asikhasimiane na yoyote, asigombane na yoyote, wala asijadiliane naye, wala asijifundishe mjadala. Wala yataallamu aljidal, wala asijifundishe mtu mijadala. Yaqulu Sheikh Rabi rahimahullah, min tullabi alilmi as-sighar man yadhhabu yunadhiru fil qadar arrawafidha, kuna katika wanafunzi wadogo, min tulabi alilmi as-sighar, kuna katika wanafunzi wadogo, man yadhhabu yunadhiru fil qadari arrawafidha, kuna wanaokwenda kujadiliana katika masala ya qadar, anawajadili marafidha, mashia, maa aljahmiya, Pamoja na Jahmiya, maa almu'tazila, pamoja na Mu'tazila. Yunadhiruhum fil qadar, anajadiliana nao katika masala ya qadar. Idhan min tulabi alilmi sighar man yadhhabu yunadhiru fil qadar arrawafidha maa aljahmiya maa almu'tazila, yunadhiruhum fil qadar, anawajadili katika masala ya qadar. Yunadhiruhum fi hadhihi alqadaya, anawajadili hao katika masala haya. La tuarrid nafsaka lishubuhati wadhaya, usisababishie nafsi yako mambo ya shubha na kupotea. Lakin alalimu almutamakkin alladhi ya'rifu annahu yanfa'u bihadhihi almunadhara, mwanawachuoni ambaye ni mutamakin katika ilmu, anayejua kwamba yanfa'u bihadhihi almunadhara, atapata manufaa kwa mjadala huu, imma yansuru ahla sunna, ima kuwanusuru ahlu sunna, wa yuqmiu ahla albatil, na kuvunja vunja kuwavunja vunja watu wa batil. Wa imma an yahdiya Allahu hadha alladhi yunadhiruhu, ima Allah atamuongoza huyo anayemfanyia mujadala. Idha kana taliba hudan yubayanu lahu, akiwa anataka muongozo wa haki anabainishiwa. Mjadala kama mtu hajui anataka kubainishiwa haki, huyu anabainishiwa kwa mjadala huo. Lakini kama ni mjadala wanataka kujua nani mshindi nani aliyeshindwa, umeelewa? Huo mjadala huo haufai katika dini. Umeelewa? Mjadala kwamba nani mshindi nani mshindwa, huu naende kwenye mashindano ya magari sasa akashindane. Kama anataka mashindano hayo ya kushinda, nani aliyeshinda nani aliyeshindwa, ende akashindane magari na baskili. Lakini elimu, dini, hakuna mijadala hiyo na watu wa bid'a. Unaelewa eh? Kama anataka kubainishiwa haki, huyu jadiliana naye kwa njia ya kumbainishia haki. Hajui haki, anataka mjadala ili ajue haki. Huyu anafanyiwa mjadala kwa ajili ya kubainishiwa haki. Qala amma anta as-saghiru al-miskinu adh-dha'if fala tujadil, ama wewe saghiri mdogo miskin dhaifu usifanye mjadala. Unaelewa? Usifanye mjadala na watu wa bid'a. Qala fa ana uakidu hadha ala tulabi alilm, mimi nasisitiza hili kwa wanafunzi, annaka la tujadil fi mithli hadhihi albid'i alghalidha, usifanye mjadala kwa mfano wa bid'a hizi nzito, yani al-umura allati ta'rifuha, mambo ambayo wewe unajua, wa fi hududi taqatika, yako katika mpaka wa uwezo wako, watakunu hadhiman laha min al-umuri al-adiya la basa, inakuwa wewe ni mwenye kuyavunja vunja hayo mambo yao katika mambo ya kawaida, hii sio vibaya. Idha kana laysa al-gharadu aljidal walghalaba wa innama alqasdu albayana wattawdih, ikiwa lengo si mjadala wala si kushinda, isipokuwa makusudio ya mjadala ni kubainisha na kuweka wazi. Huyo mbainishie mtu huyo anayetaka kuwekewa wazi, anataka kujua haki, mbainishie haki, lakini sio kwa njia ya kushinda na mjadala. Mafhumu hadha? Al-imanu bishafaati yawm al-qiyama, kuamini shafaa siku ya kiyama. Shafaa, ashafaatu ma hiya? Talabu alkhair lilghair, ni kumwombea kheri mtu mwingine, hiyo ndio shafaa, talabu alkhair lilghair. Idhan alimanu bishafaati yawm alqiyama, kuamini shafaa siku ya kiyama. Qala rahimahullah, qala almuallif rahimahullah ta'ala, min usuli ahli sunnati wal jamaa wal imanu bi shafaati nabii sallallahu alaihi wasallam, kuamini shafaa ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa biqaumin yakhrujuna minan nar ba'da mahtaraqu wasaru fahma, kuwaombea shafaa watu ambao watatoka motoni baada ya kuteketea. Wasaru fahman, baada ya kuteketea wakawa makaa. Fayumaru bihim Ila naharin ala babil janna, wataamrishwa baada ya kutolewa, wataamrishwe waingie katika mto ulio katika mlango wa pepo, kama jaa fil athar, kama ilivyokuja katika athar, kaifa shaa Allah, vyovyote anavyotaka Allah, wa kama shaa Allah, na kama anavyotaka Allah. Innama huwa al-imanu bihi watasdiqu bihi, hakuna vingine, ni kuamini hilo na kulisadiki kwamba kuna watu wamekufa katika tauhid, watateketezwa katika moto, kisha watatolewa bifadli tauhid, baada ya kuwa ni makaa watatolewa, halafu watupwe watiwe katika mto wa maji peponi ili wasafishwe, kisha watatolewa waingizwe peponi bifadli tauhid. Qala fashafaatu thabitatun linnabiyi alayhi salatu wassalam, shafaa hii ni yenye kuthubutu kwa mtume alayhi salatu wassalam. Wa hiya fi arafa arasati yaumi alqiyama, itakuwa katika viwanja vya siku ya Kiyama. Hinama yashtaddu binnasi alhaul, wakati watu itakapowazidi haul, yale balaa lile siku ya Kiyama, vitisho vya siku ya Kiyama vitakavyozidi. Wayadhhabuna ila Adama, watu watakwenda kwa Nabii Adam, thumma ila Nuhin, kisha kwa Nabii Nuh, thumma ila Ibrahim, kisha kwa Nabii Ibrahim, thumma ila Musa, kisha watakwenda kwa Nabii Musa, thumma ila Isa, kisha watakwenda kwa Nabii Isa. Kulluhum ya'tadhiru, kila mmoja anatoa udhuru, siwezi. Kila mmoja katika mitume hawa wanatoa udhuru, siwezi kwenda kuwaombea shafaa. Kulluhum ya'tadhiru bi'udhrin min al-a'dhari al-ma'rufa fi al-hadith, kila mmoja atatoa udhuru kwa udhuru zinazojulikana katika hadithi. Thumma yantahi al-amru ila an-nabii alayhi salatu wassalam, kisha jambo hilo litamalizikia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu, mtume akishafuatwa atasema ana laha, ana laha, mimi ndiyo mstahiki wa shafaa, mimi ndiyo mstahiki wa shafaa, nitakwenda kuomba shafaa. Wayadhhabu, na atakwenda kwa Allah. Fayakhiru sajidan, mtume ataporomoka hali ya kumsujudia Allah, tahta al-arshi, chini ya arshi, tawilan, muda mrefu, atamsujudia Allah muda mrefu. Wayahmadu llaha bimahamida, atamsifu Allah kwa sifa nyingi. La yaarifuha al'an wa innama yulhimuhu Allahu iyaha, hazijui sasa hivi isipokuwa Allah atamfahamisha sifa hizo. Fi dhalika alwaqti, katika wakati huo atapokuwa amemsujudia Allah. Thumma yuqalu lahu, kisha mtume ataambiwa irfa rasaka wasal tu'ta, inua kichwa chako na omba utapewa. Irfa rasak wasal tu'ta, inua kichwa chako na omba utapewa unaoyataka. Washfa tushaffa, na omba shafaa utakubaliwa shafaa yako. Walahu shafaatun ukhar fi raf'i darajati qaumin istahabbu darajatin dunya fil janna, na yeye mtume atakuwa na shafaa nyingine za kuinuliwa daraja za watu ambao walistahiki daraja za chini katika pepo. Atawaombea shafaa nyingine ya kuinuliwa daraja zao. Walikuwa na daraja za chini peponi, watainuliwa daraja zao ziwe za juu katika pepo. Walahu shafaatun ukharu fi rafi darajati qaumin istahaqqu darajatin dunya fil janna. Pia mtume ana shafaa nyingine za kupandishwa daraja za watu waliostahiki daraja za chini peponi. Wayashfau fihim, atawaombea shafaa. Fayarfauhumullah, Allah atawapandisha daraja watu hao. Kadhalik wa fi qaumin istahaqu dukhula an-nar, atawaombea shafaa watu waliostahiki kuingia motoni. Fayashfau fihim, atawaombea shafaa. Fala yadkhulun, hawataingia peponi motoni. Watu ambao wamestahiki kuingia motoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea shafaa. Fala yadkhulun, hawataingia motoni. Wayashfau fi qaumin Dakhalu fi nnari bidhunubi allati irtakabuha, pia atawaombea shafaa watu ambao waliingia katika moto kwa madhambi walioyafanya. Walkabairi allati irtakabuha, na madhambi makubwa walioyafanya. Fayashfa'u fihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Allah atawaombea shafaa. Kadhalik wayashfa'u fihim an-nabiyun, pia wataombea shafaa watu mitume, walmalaika na malaika, wasalihun na watu wema. Hadhihi shafaatun wa shafaatun ukharu yusharikuhu fiha al-anbiya'u was-siddiqun was-salihun wal-malaika. Shafaa nyingine watashirikiana na mtume, mitume wengine na wasema kweli na watu wema na malaika, watashirikiana na mtume katika baadhi ya shafaa. Lakini kuna shafaa ambayo ni khasa kwa mtume, ash-shafa'atul udhma. Wa ahadithu ash-shafa'a mutawatira wa kathiratun jidda, minha fi sahihain. Hadithi za shafaa ni mutawatira na ni nyingi sana. Ruya minha fi sahihain, kuna zilizopokewa katika sahihain. Wa fi Muslimin bidhat ahadithu kathira, na katika sahihi Muslim kwa dhati yake kuna hadithi nyingi. Wa minha hadithu Abi Sa'id al-mashhur annahu yani yashfa'u ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam fayaqul akhrij minan nari man kana fi qalbihi mithqalu dinarin min iman, watoe katika moto mtu ambaye kuna katika moyo wake wizani wa dinari moja ya dinar ya iman, ana wizani wa iman kiasi cha dinari moja. Thumma mithqalu nisfi dinari min iman, kisha atamwombea shafaa atolee katika moto mtu ambaye ana wizani wa nusu ya dinar katika iman. Thumma mithqalu nawah, kisha wizani wa konde ya tende. Thumma mithqalu dharratin min iman, kisha pia atamwombea shafaa mtu ambaye ana iman kiasi cha ya dharra, kitu kidogo cha iman. Thumma man yamtaliku min al-imani adna adna mithqali dharratin min iman, kisha ambaye anamiliki katika iman wizani wa chini wa chini ya dharra, kitu kidogo katika iman. Wote hawa Mtume saa sallam atawaombea shafaa watolewe katika moto waingizwe katika pepo, hata kama mtu ana mizani ndogo ya imani, kwa sababu ya imani yake hiyo Mtume atamwombea shafaa atolewe katika moto aingizwe peponi. Fallahu tabaraka wa taala yukhriju almuwahhidina minan nar bima ma hum min aliman. Allah tabaraka wa taala atawatoa wale muwahhidin, watu wa tauhidi, atawatoa motoni kwa sababu ya imani walionayo, walau kana adna min mithqali dharra, japokuwa ni chini ya wizani wa kitu kidogo, kama thabata dhalika fil ahadithi sahiha, kama yalivyothubutu hayo katika hadithi zilizo sahihi. Tumefahamu eh? Naktafi bihadha alqadri, tutakuja kuanzia insha Allah. Wayunkiru hadhihi shafaata alkhawariju walmu'tazila walrawafid wa ghayruhum min ahli aldhalal.